Leo ninayo surprise kwa ajili yako. Unaweza kuona bango hili limeandikwa "Mama okoa maisha. Tambua dalili za hatari wakati wa ujauzito." Okay. Siku ya leo niko na mtaalamu wa huduma za MMAMA kutokea halmashauri ya wilaya ya Ulanga ambaye ataweza kutueleza namna gani ambavyo huduma hii ya MMAMA ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2022 mwezi Julai, ni huduma ambayo imezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuwasaidia kina mama. Lengo ni kwa ajili ya kupunguza vifo vya kina mama pamoja na watoto wachanga. Tutaenda kuangalia siku ya leo, tutaenda kuangazia kuona namna gani huduma hii imekuwa na mchango mkubwa hususan katika mkoa wetu wa Morogoro, hususan katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Tafadhali fuatana nami katika makala hii naenda kuletea mpaka mwisho wa makala hii. Welcome.
Kwa majina naitwa Sharifa Almasi, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya wilaya ya Mahenge, lakini pia ni mratibu wa huduma za usafirishaji wa dharura kwa wamama wajawazito, watoto wachanga na waliojifungua. Kwa kifupi inaitwa MMAMA, usafiri wa dharura kwa wajawazito.
Okay. MMAMA ni huduma za dharura kwa kina mama ambao wanakaribia kujifungua. Hii huduma ilianzishwa lini?
MMAMA ilianza mnamo mwaka 22 mwezi Julai, mwezi wa Julai 2022. Kimsingi ilianzia mkoa wa Shinyanga na baadaye ikawa imeendelea kwenye mkoa mzima wa Shinyanga. Ilikuwa ni kipindi cha awamu ya kwanza, lakini baada ya hapo ilikuja awamu ya pili ambayo ndio ilikuja ikaanza kwa mikoa baadhi baadhi, ambapo baadaye ilikuja ikasambaa kwa nchi nzima, ambapo mpaka hivi sasa tunavyozungumza MMAMA inafanya kazi nchi nzima, Tanzania bara pamoja na visiwani.
Asante sana. Na huduma ya MMAMA inawalenga akina nani hasa?
Asante. MMAMA inawalenga makundi matatu. Kundi la kwanza ni mama aliyejifungua ambapo asizidi kwa kipindi cha siku 42, lakini kundi la pili ni mama mjamzito na kundi la tatu ni watoto wachanga wasiozidi siku 28 toka walipozaliwa. Kwa hiyo MMAMA ufanyaji kazi wake ni kuwarahisishia usafiri wa haraka pale pindi inapotokea changamoto. Huduma ya MMAMA inawahusu walengwa wa makundi matatu. Kundi la kwanza ni mama mjamzito, kundi la pili ni mama aliyejifungua, lakini na kundi la mwisho, kundi la tatu ni kundi la watoto wachanga kutoka kuzaliwa hadi kufikisha siku 28. Kwa hiyo inachomrahisishia yule mteja ni kupata usafiri wa haraka pale anapokuwa na dalili zile zozote ambazo ni za hatari kwa makundi hayo niliyokuwa nimeelezea hapo mwanzo.
Okay, sawa. Na wananchi wakiona dalili zipi wanatakiwa kutumia huu usafiri wa dharura labda?
Asante. Kuna makundi tofauti tofauti kama nilivyokuwa nimeelezea. Kuna dalili za hatari ambazo anaweza akawa nazo mama kwa kipindi cha ujauzito, anaweza akahitaji kutumia huo usafiri. Kwa mfano, aidha mama yuko nyumbani akawa anapata changamoto ya kutoka na damu nyingi kipindi cha ujauzito, aidha yuko mama nyumbani akawa anapata shida au changamoto inayotokana na kupiga degedege akiwa mjamzito, aidha mama yuko nyumbani akawa anahisi changamoto ambayo sio ya kawaida yoyote ile inayohusiana na ujauzito, basi anaweza akapiga simu ili kuweza kupata usafiri wa dharura kumtoa nyumbani kumpeleka kwenye kituo tiba kilicho karibu na yeye. Lakini pia kadhalika kwa watoto wale ambao wako chini ya umri wa siku 28, aidha mtoto analia sana, mtoto anapiga degedege, mtoto anashindwa kunyonya na dalili nyingine zile ambazo zinaashiria sio za kawaida, mama anaweza akapiga simu pia kuomba usafiri kwa ajili ya kumwaisha mtoto kituo cha kutolea huduma za afya.
Okay, asante. Na labda pengine ni namba ipi hiyo ambayo anatakiwa huyu mama kupiga ili kusudi aweze kupatiwa hiyo huduma? Na je, hiyo namba analipia anapokuwa anapiga hiyo simu au inakuwaje?
Asante. Kimsingi mama au mteja yoyote yule anaweza akapiga namba 115 bila malipo. Hii ni namba ambayo inapigwa kwa wakati wowote na inapigwa kwa mitandao yote kulingana na mtandao mteja anakuwa anautumia kwa wakati huo, inapatikana. Hii namba haitozwi malipo yoyote. Namba ni 115. Ukipiga ile anaweza kupata msaada na kupata huduma.
Okay. Na huyu mteja atafaidika vipi kwa kutumia hii huduma labda?
Asante. Mteja anaweza akanufaika kwa nyanja tofauti tofauti, lakini kitu cha kwanza kikubwa kulingana na MMAMA jinsi inavyofanya kazi, kitu cha kwanza inamrahisishia usafiri wa dharura.
Pale mama anapokuwa na changamoto anahitaji kupata usafiri wa dharura kutoka kwenye kituo X kwenda kituo Y, lakini pili, mama anapokuwa na changamoto kutoka nyumbani kuwaishwa kituoni. Kwa hiyo wapo madereva ambao wanafanya hizo kazi ambao wameingia mkataba na halmashauri ambao ni madereva wa ngazi ya jamii. Kwa hiyo mama yule atakapokuwa yuko kwenye kituo au yuko nyumbani kwake amepata changamoto pasipo kujali muda wowote, atapiga namba kwenye kituo kinachoratibu ambacho kwa hapa mkoa wa Morogoro tuna kituo kimoja ambacho kinaratibu huduma za usafiri wa dharura kwa njia ya mtandao MRRH. Atakapopiga ile namba 115 atapokelewa simu kule, atajieleza yeye ni nani, anakotokea, changamoto alionayo. Wale baada ya kupokea ile simu watampa utaratibu kulingana na changamoto alionayo, ataelekezwa ni kitu gani cha kufanya. Lakini kwa wale ambao wanakuwa yuko nyumbani, kuna maeneo maalum yanayofahamika ambayo ni maarufu, ambao kama atapigiwa simu dereva kutoka nyumbani kuja kumchukua yule mteja, basi ataelekezwa ni kituo gani au sehemu gani maarufu ambayo ipo kwenye hiyo jamii. Atafika kwenye ile sehemu maarufu, atamsubiri yule mteja au weza yule mteja atakuwa amesogea pale. Kwa hiyo yeye mama anapokuwa na changamoto au ndugu atapiga hiyo namba 115, wao watashughulikia namna ya upatikanaji wa usafiri kwa namna yoyote inawezekana, ili aweze kufikia huyo mwananchi na kupata huduma inapotakiwa.
Asante sana mtaalamu. Asante sana. Unatoa wito gani kwa wananchi kuhusiana na matumizi ya hii huduma? Hasa wale ambao wanaogopa kuitumia hii huduma ya mama?
Wito wangu kwa wananchi ni tuitumie mama. Mama ni huduma, tuseme ni huduma ambayo imesogezwa na serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Rais nani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa akisisitizia sana matumizi ya usafiri wa dharura, na labda niseme kitu kimoja, kuna impact ambazo zimekuwa zimeonekana kwa maana ya matokeo chanya ambayo zimekuwa zikitokea. Kwanza, imekuwa ikirahisisha usafiri wa upatikanaji wa dharura kwenye jamii, lakini pili, tumeweza kupunguza baadhi ya vifo ambavyo vinaweza kuzuilika, ambapo mama alikuwa nyumbani ana changamoto, kituo kiko mbali. Kwa hiyo imemrahisishia kumfikishia usafiri kwa wakati, anaweza akapata usafiri ule kwa wakati, zaidi akaenda kupata huduma ambazo zinazotakiwa.
Na nilipata nafasi pia ya kuzungumza na muuguzi mwingine ambaye pia ametokea kwenye jamii hiyo na ameshuhudia kina mama wengi wakiwa wanatumia huduma ya mama na wanajifungua salama na wanaokoa afya ya uhai wa watoto wao, lakini pia na wao pia. Amekuwa na machache ya kuelezea huduma hii ya mama. Ya, mtaalamu, habari ya siku ya leo?
Nzuri.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Christina Francis Shia, ni muuguzi, nipo hospitali ya wilaya ya Ulanga.
Ndio. Ndio. Hospitali ya wilaya ya Ulanga. Okay. Umeshawahi kusikia huduma inaitwa mama?
Ndio, nimeisikia.
Ya, ni huduma gani hiyo labda?
Ni huduma nzuri sana ambayo inawasaidia, ni huduma ambayo inasaidia wakina mama wajawazito na watoto wachanga.
Ndio. Okay. Sawa, na wananchi wanafaidika na huduma hii?
Wanafaidika sana.
Tunajua unatoka katika jamii na unaona namna ambavyo wananchi ambapo wanapiga simu pengine na kupatiwa usafiri wa dharura.
Yes, wanapatiwa usafiri wa dharura na unawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Okay, na wewe kama muuguzi, afisa muuguzi, una nini cha kuambia wananchi au cha kuwashauri wananchi?
Cha kuwashauri wananchi, cha kwanza kabisa, hiyo huduma ni huduma nzuri sana.
Ndio.
Kwanza hawagharamiki chochote zaidi ya kuwa wanasaidiwa na serikali, na ni huduma ya haraka pale unapopata dharura wewe mwenyewe, labda uchungu umekupata huko nyumbani ama huko kijijini huko hakuna huduma, basi ukipiga tu simu mara moja wanakufuata na unapata hiyo huduma kwa haraka. Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa serikali kusaidia wananchi, kinawasaidia kwa kiasi kikubwa, na tuna hata sisi wenyewe wataalamu, hata sisi wenyewe wahudumu tunaona kwamba wanapata faida kubwa. Inapunguza matatizo makubwa kwa kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Asante sana. Mama Patricia Haule yeye ni mratibu wa huduma ya afya ya uzazi wa baba, mama na mtoto, na yeye pia nimefanikiwa kukutana naye ofisini kwake na amekuwa na mambo machache ya kuweza kuielezea hii huduma na namna ambavyo wananchi wanafaidika, lakini pia amekuwa na nafasi ya kuweza kutuelezea namna ambavyo imekuwa na mchango mkubwa katika kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Patricia ni huyu hapa, unaweza kumsikiliza mpaka mwisho.
Mama, habari ya siku ya leo?
Njema tu, habari ya leo?
Asante, leo nimekuwa mgeni wako katika ofisi yako.
Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Ezekia Chavala, mratibu wa elimu ya afya kwa umma. Na siku ya leo ninaangazia huduma ya mama, namna ambavyo inafanya kazi katika halmashauri yetu. Ungeanza kujitambulisha mtazamaji aweze kufahamu.
Asante, mimi naitwa Patricia Haule, naratibu huduma ya afya ya uzazi na mtoto kwenye halmashauri.
Okay, sawa. Sasa tunapozungumzia huduma ya mama ni kwamba ni huduma ambayo inafanyika kwa ajili ya kina mama wajawazito. Ukiwa kama mratibu wa huduma za mama, afya ya mama na mtoto, wewe katika kitengo chako umefaidika vipi na huduma hii na vitu gani ambavyo pengine ungeweza kuambia wananchi kuhusiana na hii huduma?
Asante kwa swali zuri. Kwenye kitengo changu nikiwa kama mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, nimefaidika akina mama wajawazito na watoto wachanga wanafikishwa kwenye kituo cha huduma kwa wakati na kwa haraka. Baada ya kupata changamoto kwenye jamii zao au kwenye vituo, wanapiga simu na wanakwenda kuchukuliwa kwa haraka na wanahudumiwa kwa haraka na wanapona.
Wow. Na labda pengine tokea hii huduma imeanza kutumika mwaka 2022 mwezi Julai, kuna matokeo yote ambayo yameonekana kwenye eneo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto?
Matokeo tangu huduma hii imeanza, matokeo ni makubwa, kwa sababu jamii imepata uelewa na wanatoa taarifa kwa wakati, na akifika kituoni mtoto au mama mjamzito anashughulikiwa au anahudumiwa kwa wakati.
Ndio.
Hivyo inatufanya tupunguze idadi kubwa ya vifo pamoja vya mama na mtoto.
Na mtoto. Asante sana. Unawaambia nini wananchi kuhusiana na hii huduma? Wito wako kwa wananchi? Yes.
Wow, huduma hii ni nzuri. Kama jamii tunaomba tuitumie kwenye vituo vyetu vya afya. Kuna ambulance ndio kipaumbele inatumika, lakini pia tuna taxi drivers wale wa community ambao wanatumika. Kwa hiyo kuna namba maalum ziko kwenye vituo, watoa huduma wanazifahamu. Kwa hiyo karibuni kwenye hii huduma, msisite. Huduma hii tunaitumia zaidi kwa mama mjamzito, mama aliyetoka kujifungua, aliyepata changamoto pamoja na mtoto mchanga. Karibuni sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Kazi njema.
Shukrani. Asante sana.
Asante. Ewe mwananchi, sasa ikiwa mke wako atakuwa ni mjamzito na anakaribia kujifungua, yupo katika dalili za hatari za mwisho kabisa, hauna sababu ya kuanza kutafuta usafiri ambao utakuchelewesha. Kazi yako wewe ni kupiga tu simu namba 115 ili kusudi uweze kupatiwa huduma ya usafiri wa dharura kwa ajili ya kumfikisha mke wako au ndugu yako ambaye ni mama mjamzito anayetaka kujifungua, na unaweza kumwaisha katika vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa ule utaratibu wa kusingizia kwamba ndugu yako amejifungulia njiani kwa sababu alikosa usafiri, kwa kweli hapo utakuwa unafanya makusudi, kwa sababu serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba hizi huduma za afya zinakukaribia kwa karibu iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais ameendelea kuonyesha jitihada za dhati sana kuhakikisha kwamba anaokoa uhai wa mama na mtoto, kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea kuboreshwa nchini na nchi nzima. Sasa huduma ya mama inapatikana. Ewe mwananchi, huduma ya mama ni bure, itumie.